Bunge la Kitaifa wakati wabunge wakijadili kwa kina kucheleweshwa kwa pesa za kufanikisha maendeleo mashinani NGCDF. Wabunge wamemweka kwenye mizani waziri wa fedha Njuguna Ndung'u kwa kutotoa mgao wa CDF licha ya kuahidi kufanya hivyo mwishoni mwa mwaka jana. Aidha, wabunge wameonya kuendelea kucheleweshwa kwa kitita cha CDF kunaathiri vibaya maendeleo katika kaunti mbalimbali, hasa wanafunzi wanaotegemea pesa hizo kufanikisha masomo. Hii hapa taarifa hiyo kwa kina.
That the general supply debate.
Ikiwa imebaki takriban miezi 5 kabla ya makadirio ya bajeti ya mwaka 2024-2025 kuwasilishwa bungeni, hii leo joto la mjadala kuhusu kucheleweshwa kwa mgao wa fedha za ujenzi wa maeneo bunge NGCDF lilipanda bungeni. Wabunge wa mirengo ya serikali na upinzani wakiungana kuelezea hamaki zao, huku serikali ikichelewesha pesa za mwezi huu wa Februari.
The head of this country stood in my constituency and said the economy has improved. And if the economy has improved, where is the money of CDF?
You find leadership of majority defending the executive when the executive is not releasing money, yet other ministries and state departments are receiving allocations, and I'm aware.
This money is not for members of parliament. This money is for our constituencies. It is for the whole country, Mr. Speaker, and the only equalizer in development that we can be able to see.
Juhudi za mbunge wa Eldama Ravine Musa Sirma, ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya NGCDF katika bunge la kitaifa, za kutetea waziri wa fedha Njuguna Ndung'u na serikali kwa ujumla kwa kuchelewesha pesa hizo zikitia mafuta hasira za wabunge hao ambao wametishia kumng'oa kutoka wadhifa huo kwa kutowakilisha vema maslahi yao.
How sure are you, Honorable Sirma, that these monies, the 47 billion plus that is outstanding, is going to be disbursed by the end of this financial year? There's no guarantee.
As you are trying to tell us to keep on waiting and waiting, the ministries are doing their business on a serious note. So are we saying that you don't want members to support the local economies?
This is totally embarrassing, totally unacceptable. You are putting all our jobs on the line. Wewe.
Pesa za NGCDF zikiwa ali katika kufanikisha maendeleo mashinani, wabunge wameonya miradi kadhaa inatatizika pakubwa, ikiwemo ufadhili wa masomo, msaada wa sodo kwa wanafunzi na miundo msingi nyingine.
Projects which were planned for as way back as June last year are yet to be implemented as a result of lack of exchequer releases.
The schools in Kenya, instead of receiving 50% of capitation, they received 20. So in a week or two, the schools will not be operating. The day schools will send children home. What will we do with those children? Why are we trying to kill a generation?
Children of Kenya do not belong to Azimio or Kenya Kwanza. They are the children of the nation. They are the future.
Serikali na wabunge wamejipata njia panda kuhusiana na ufinyu wa pesa za maendeleo. Serikali inalia haina pesa za kutosha na wabunge wanahoji kuna pesa ila serikali haitaki kutoa. Je, mvutano huu utadumu hadi lini? Henry Tende, Look Up TV. Rais William Ruto ametangaza kwamba serikali imetenga kima cha bilioni 7.5 kuwasaidia wanafunzi.